Watu wa Kamaguta mujambo. Bwana Yesu asifiwe. Chemgei. Ama nimekosea? Ni hivyo eh? Naona nafaa kubaki hapa hapa Uasin Gishu, si ni hivyo? Ama mnasemaje? Wakina mama hai, warembo hai. Kina mama, leo tumefika hapa kwa sababu yenu nyinyi. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Sir Farouk Kibet, na mimi nachukua fursa hii kumwambia ndugu yangu Farouk pamoja na rais wetu William Samoei Ruto, ile kazi ambayo munafanya ni kazi nzuri, kwa sababu ni kazi yenye ambayo munaunganisha Wakenya wote. Si mumesikia pale, kutoka Pwani wako, kutoka Luo Nyanza wako, kutoka Kisii wako pale, kutoka Nyamira wako pale, kutoka Turkana wako pale, Wapokot wako pale. Hiyo ni kazi yenye ambayo wanafanya ya kuunganisha Wakenya wote. Na sisi kama wapwani, kwa sababu Rais William Samoei Ruto na Baba Raila Amolo Odinga wameshikana, wako katika broad-based government, sisi tutaunga mkono Rais William Samoei Ruto 100 kwa 100. Na mbali na hivyo, William Samoei Ruto amepatia watoto wetu Hassan Ali Joho. Saizi Joho ni waziri wa Blue Economy and Mining. Salim Mvurya ni waziri wa sports. Sisi wa pwani kama hatutarudisha mkono kwa William Samoei Ruto tutakuwa ni watu wabaya sana. Lakini kuna mahasidi hapa wenye ambao hawapendi maendeleo na mazuri ya William Samoei Ruto. Mnamjua ni nani? Mnamjua ni nani? Jamaa yule alipokuwa deputy president, yeye alikuwa anaimba nyimbo ya SHA, alisifu SHA. Saizi ametolewa, ameanza kukashifu SHA. Jamaa yule alipokuwa ni deputy president alikuwa na support mambo ya housing levy. Saizi ameondolewa, anakashifu mambo ya housing levy. Sasa kama wewe Mr. Riggy G, mdomo bwakabwaka, mtu ambaye hawezi kujizuilia mdomo wake, kama wewe Mr. Riggy G haukuweza kuzungumza vizuri na wabunge na maseneta ili usikuwe impeached, ambao sisi pale tuko kidogo, unafikiria unaweza kuzungumza na Wakenya ndio uweze kupatiwa urais? Unafikiria urais ni mdomo bwakabwaka kila mahali? Urais ni mikakati, urais ni mipango, urais ni upendo, urais ni kuleta Wakenya pamoja. Sisi hatutaki mtu ambaye ni domokaya. Na mimi nataka niwaambie wale ambao wameungana na huyu domokaya ya kwamba leo hii munaona anavyozungumza vibaya kuhusu William Samoei Ruto. Kesho Mheshimiwa Kalonzo, ukiteta na huyu domokaya, zile siri zako zote ambao mumezungumza atazimwaga huku nje hadharani. Mwanamume mwenye ambaye hajui kunyamaza siri ni mwanamume huyo? Ni mwanamume huyo? Nyinyi wanaume hapa mumeoa, muna mabibi, munajua namna ya kunyamaza siri za nyumbani. Mwanamume ambaye hajui kunyamaza siri ya nyumbani tunamfanya nini? Tunampatia sidiria na dera aweze kuvaa. Kwa haya machache, na mimi nami nimekuja wamama wa hapa Turbo constituency. Nimekuja kumshindikiza rafiki yangu Farouk kwa niaba ya kina mama, na nimeleta mchango wangu wa shilingi 100,000. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, huyu mama anatosha, ngoja. Huyu mama anatosha, atoshi. Ako sawa eh? Unajua yeye hajaolewa, namba yake niwapatie. Vijana mko tayari? Kama kutu huyu abaki hapa ama aende Malindi. Niwapatie namba 0711, hiyo ingine mtajaza wenyewe.